Hivi anavyotajwa kwenda Simba kunaweza kukawa kuna advantage ama kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwamba Adebayor asionekane katika mchezo wa Jumapili.
No, kama hataonekana ni kwa sababu ya vitu vingine tu, kwa sababu ya pressure na labda na mpango mkakati ambao mwalimu anaweza kuwa nao dhidi yake na tahadhari ambayo wachezaji wataichukua kwake, lakini sio kwa sababu ya na kwamba eti anatajwa na nini, kwa sababu ni kwanza ni mchezaji unajua ambaye anacheza, ni mchezaji wa timu ya Sweden eh. Yuko kwa mkopo tu, kwa amerudishwa kwa ajili ya mkopo. Ni tofauti kidogo na bwana mdogo Chikwende ambaye alikuwa kwanza kwenye mpira ndo anachipukia, lakini huyu ni mtu ambaye pamoja na kuwa chipukizi amekwenda mpaka Ulaya, amecheza, amerudi huku. Ni mtu ambaye kusema kweli sio mdogo kwenye mpira. Nadhani misukosuko anaijua ya mpira. Hii kutajwa, hata kama wamezungumza, nafikiri itakuwa ni chachu sehemu ya yeye kuja kuonyesha yeye ni nani, ingawa siwezi kudharau unaolizungumza kwenye mpira wa Afrika, lolote linaweza likatokea, lakini to me kwa mchezaji ambaye ni mweledi, ndo time ya kuonyesha watu kwamba huyo mnayemsikia ndio mimi sasa, na watu waanze kujenga imani na mapenzi naye, kwa sababu kama leo utakuja hapa alafu itakuwa hakuna kitu chochote, watu wanaanza kupata doubt pia kwamba ndo huyu jamaa anayezungumzwa eh? Na unajua ni ngumu sana kwenda kiwanjani alafu mtu akaanza eti sehemu ya kufunga makusudi akapiga nje, sijui ni hivyo vitu, yani watu wanaviua wanaviota, lakini kiuhakika kabisa kwenye kucheza, yani huwezi ukasema hapa nisimpige chenga mtu nimwache achukue mpira, yani kwa sababu unajua kama umecheza kuna hali inakukuta ukishaanza kucheza pale, kuna hali unakuwa nayo, unakuwa tena sio mtu wa kawaida na unataka kupambana. Unajua mchezo mpira ni mapambano, ni kuonyeshana ufundi, ni unajua football is an art, ni sanaa. Kila mmoja anataka kumuonyesha mwenzie uwezo wake wa kisanii.